Maintained Kenya's dominance in the East Africa Volleyball Championships as they backed the regional title. Kesogon from Trans Nzoia defeated their perennial rivals Kwanthanze in the final 3-0 to usher in celebration in Trans Nzoia County.
Tumefurahia kuwin kikombe ya East Africa. Haikuwa rahisi, lakini tulienda tukajituma, tukajiamini, tukakuwa discipline, tukasema hii kikombe tunaenda kuchukua.
Kuna mahali tu kidogo tulikosea, lakini tulisema tukienda huku mbele East Africa tunaenda kuchange. Tunashukuru Mungu alitusaidia, tulichange hiyo makosa ile tulikuwa nao huko national, tukafight, tukawin. Alafu administration kwa shule huku imetusaidia sana.
Nikianzia nationals, after our regionals, team ilikuwa mzuri, nilijua kwamba hii team inaenda ku make it at nationals, na ya kweli ilikuwa na uwezo, lakini ilikuwa bahati mbaya kupoteza kwa sababu wasichana walijaribu kucheza mzuri. Ingawa walikuwa seti ya kwanza wakapoteza nationals 3 sets to 2 kwa wenzetu Kwanthanze. Nationals wasichana walifika tu mahali wakazembea, lakini wali realize mistake yao wakarekebisha, kwa sababu walikuwa na morale, walikuwa composed, walikuwa na courage and confidence. Hiyo ndio ilitupea matokeo mzuri at Eastern Central.
Bila nidhamu hakuna ufanisi. Wao wasichana mnaoona waliofanya vyema sana ni wana nidhamu ya hali ya juu, na nataka kusema kwamba mimi sijawahi adhibu yeyote yule.
Girls have been disciplined, they've been determined, they've been dedicated till the last minute, and that is the reason for their success. We thank the coach for the good training and the girls that they never gave up, and that is why we brought back the trophy.
We are motivated to work hard because we know there is a price after what we are doing. So as a school, today we are able to receive this trophy at the background of the teacher strike. Our students are not in school, and this is why you can see the number is not yet to celebrate. But we want to promise there will be a big celebration when the school comes back to normal.